Mtazamaji, mke wa gavana wa kaunti ya Kakamega Janet Barasa amehimiza serikali ya kitaifa kurejesha mradi wa afya kwa wanafunzi unaojulikana kama Eduafya ambao umekuwa ukiwafaa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Akizungumza na wanafunzi na walimu katika shule ya upili ya wasichana ya Buchenya katika hafla ya kusambaza sodo kwa wasichana, Barasa ametaja kusimamishwa kwa mradi huo kutachangia ongezeko la mimba za mapema.
Wengi wetu hatuna sanitary pads. Lakini hiyo isiwe chanzo cha kukufanya uende utafute huko kwingine. Nimeshasema. You know the boda boda will give you 50 bob or 100 bob to go and buy sanitary pads. Alafu anakuambia unilipe vingine. Vingine ni vipi? Ama anakuibeba kutoka nyumbani kuja shuleni anakuambia usinipatie 50 bob utanilipa vingine. Vipi? So tell him, you know you have take care of yourself and be strong and tell him, mimi nitakupatia pesa ambayo nataka nikupatie, sitakulipa vingine. You know, when you learn to say no to early sex, itakusaidia. Early sex, by the way, causes many things. It will cause early pregnancy, it will cause STDs, it will cause HIV and AIDS, it will cause fistula, it will cause cancer, and many other diseases. So when you say no to early sex, you are preventing so many other illnesses that may affect you. So as girls, let us say,
Walimu wetu, we have the re-entry policy ama return to school policy for teen mothers. Tafadhali mkiona wasichana wenye wamepata mimba ya mapema, tuwakumbatie warudi shuleni waweze kusoma. Maisha ya siku hizi bila masomo si maisha mzuri. And for our first lady, tunashukuru sana kwa hii program, kwa kuwa venye Rose amesema, tukianza the figures that were recorded were 13,000, lakini ukienda ground tulikuwa around 17,000, but the initiative has only taken 1 year na tumeona a very tremendous like numbers zimerudi chini.